Ni historia ya chuo cha Mwanza Christian College, chuo ambacho kina historia kubwa hapa nchini Tanzania. Historia yake ni ya kushangaza na yenye kutia hamasa, na hadi hapa kilipofika kimepitia safari ndefu ya kubadilishwa jina zaidi ya mara moja. Kina sifa ya kutengeneza na kinaendelea kutengeneza watumishi wa Mungu wenye uwezo na weledi mkubwa wa kufundisha neno la Mungu kwa maarifa ya hali ya juu. Kinafundisha masomo yanayohusiana moja kwa moja na Biblia na masomo mengine nje ya Biblia. Tumpe nafasi mwenyeji wetu kutoka katika chuo hicho atuelezee kwa undani zaidi historia kamili ya chuo hicho cha Mwanza Christian College.
Hiki ni chuo cha Mwanza Christian College kwa jina hilo, lakini hapo awali kilijulikana kwa jina la Pentecostal Assemblies of God Bible College, ambacho kilianzishwa na wamishonari wa kutoka Canada walijulikana kwa kule wanaita kanisa la Pentecostal Assemblies of Canada, yani PAOC kwenye mabano, mwaka 1967 ndio walianzisha hicho chuo katika mission ya Nyasirori katika mkoa wa Mara. Malengo ya kwanza ilikuwa ni kutoa mafunzo kwa wachungaji na wainjilisti ili waweze kukuza kazi ya Mungu katika kanisa hili la PAG. Kwa hiyo kila mwaka watumishi wa Mungu, wachungaji na wainjilisti walikusanyika eneo moja na walisoma kwa mfululizo wa wiki 6 kwa mwaka mmoja, mara moja kwa mwaka ndani ya miaka 5. Hivyo walihitimu na kupata cheti chao cha Biblia na theolojia. Mpaka ilianzia mwaka 1971 ikaendelea hivyo, na missionari wa kwanza aliyesimamia mafunzo hayo alianza missionari anaitwa Wentland. Baadaye alikuja missionari wa pili anaitwa Paulo Sherat ambaye ndio aliendeleza mtaala huo na chuo hicho kikaendelea huko chini pia ya usimamizi wa missionari mchungaji John Haug ambaye aliendeleza chuo hicho mwaka 1971. Ilipofika mwaka 1976, uamuzi ulifanywa na halmashauri kuu ya Pentecostal Assemblies of God kuanzisha mafunzo katika majengo ya kudumu hapa Mwanza, mahali ambapo chuo kilipo sasa, Makongoro, barabara ya Poti mkabala na Rock City. Mwaka 1978 mafunzo maalum yalianzishwa ya mtaala uliokamilika hapa Mwanza sasa, mahali ambapo tulipo. Hivyo wachungaji, wainjilisti kama wanafunzi walikuwa wanakuja kusoma sasa hapa, kuchukua mafunzo yao kwa lugha ya Kiswahili. Kwa muda walikaa hapa, walikuwa wakikaa pia muda wa wiki 8 wakifundishwa mafunzo hayo. Kwa hiyo muda ukapunguzwa kutoka miaka 5 hadi miaka 4. Wakikaa wiki 8 hizo wanasoma masomo yao, baadaye wanarudi kwenye huduma zao mpaka mwakani tena wanarudi hapa. Iliendelea hivyo hadi kufikia mwaka 1988 chuo uamuzi ukatolewa tena kupanua chuo, yani kuongeza program masomo. Hivyo basi masomo yalianzishwa ya kutoa stashahada ya Biblia na Theolojia kuanzia mwaka 1988 hadi sasa hivi. Sasa natoa masomo hayo ya stashahada. Hivyo basi chuo kiliendelea kutoa mafunzo, kufundisha watumishi wa Mungu mbalimbali, na baadaye katikati ya hapo miaka ya 90 chuo kikabadilisha dhima yake, maana sasa watumishi kutoka makanisa mbalimbali walikuwa wanakuja kusoma mahali hapa, sio wa PAG tu tena, maana wa PAG tu wameishia ule mpango wa kusomea kule Nyasirori Mara. Lakini sasa kwa vile chuo kimeanzisha stashahada ya Biblia na theolojia, na wachungaji wengi wakapendelea kuja kusoma, kujiandaa vizuri ili waweze kwenda kwenye huduma zao, na hivyo walianza kusoma kwa lugha ya Kiingereza na wakichukua hiyo stashahada. Dhima ya chuo sasa ilibadilika, na dhima ya chuo hiyo sasa ilikuwa ni kuendeleza viongozi wa Kikristo, wafuasi waliokomaa kiroho, wafuasi wa Yesu Kristo. Naona dhima sasa imehama kutoka kulitumikia kanisa la PAG tu, na kwa sababu sasa tunafundisha, chuo kinafundisha watumishi kutoka makanisa mengine yasiyokuwa ya PAG. Hivyo basi mtaala sasa unaelekezwa kuwawezesha watumishi wa Mungu wote ili waweze kufiti kutoa huduma katika makanisa yao. 2015 chuo kilibadilishwa jina na kuitwa Saint Paul, yani chuo cha Mtakatifu Paulo. Kwa sababu tunapoendelea, kwa sababu sasa tunapokea watumishi wa makanisa mengine, tukaamua kutoa ile radha ya kanisa la PAG peke yake, maana sio wa PAG tu wanaokuja, isipokuwa ni watumishi kutoka makanisa mengine ndio wanafunzi wetu. Hivyo chuo kikabadilishwa jina na kikaitwa Mtakatifu Paulo. Tuliona jina hilo lina uwiano wa katikati, haliegemei upande mmoja. Baada ya hapo sasa chuo kikaamua kuanzisha degree full time ya muda mrefu ya miaka 4. Kama mtu ametoka form 6 anaweza akasoma degree hiyo kwa miaka 4, lakini kama mtu amekuja na diploma inayotambuliwa na chuo hiki angeweza kusoma miaka 2 akapata shahada yake ya kwanza katika Biblia na theolojia, kwa sababu tunahamisha masaa fulani kutoka kwenye diploma kuyaingiza kwenye degree, yanamwezesha mwanafunzi huyo mwenye stashahada hiyo hiyo ya Biblia na theolojia kusoma miaka 2, na hivyo atakuwa amemaliza masomo yake kwa ujumla ndani ya miaka 4. Mwaka 2020 chuo halmashauri kuu ya kanisa la Pentecostal Assemblies of God kakiunganisha chuo chetu na chuo kikuu cha PAG kile kile cha Zambia kinaitwa Trans African Christian University, yani TACU, ili kuwezesha chuo chetu kutoa digrii inayotambuliwa. Wanafunzi wetu wakimaliza shahada yao hapa wanaweza kusoma chuo kikuu chochote. Hivyo basi tunaendelea kutoa shahada ile ile ya kwanza, lakini chini ya chuo hicho, ili wanafunzi wetu waendelee kupata shahada yao ya kwanza ya full time ya muda mrefu ambayo inaendelea kutolewa mahali hapa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea kutoa shahada ya kwanza katika Biblia na theolojia. Tunawakaribisha wanafunzi wote, wachungaji wenye stashahada waje wajiunge, waendeleze elimu yao ya Biblia, waendelee kukua, kujiimarisha ili waweze kutoa huduma ya neno la Mungu kwa ufasaha zaidi katika makanisa mbalimbali. Maana hadi sasa hivi tuna makanisa zaidi ya 18, tuseme, natumia neno makanisa kumaanisha dini tofauti 18 ambazo zinatuma wanafunzi wao, watumishi wao waje wasome kwenye chuo chetu hiki. Hivyo basi wanaendelea kuja kusoma na sisi tunawakaribisha, na lengo hasa na niongelee sasa umuhimu kidogo wa kusoma elimu ya theolojia na Biblia ni kwamba Biblia ina safari ndefu, imetokea sehemu ndefu sana. Agano la Kale tu lenyewe tukiliangalia, waandishi zaidi ya 40 wa Biblia nzima, Agano la Kale hadi Agano Jipya, lakini Agano la Kale tu limetumia miaka 1500 mpaka kufikia utimilifu wake, yani likiwa linaandikwa tu. Hapo lazima tuone sasa kila mwandishi aliandika katika mazingira, mkitadha wake, katika utamaduni wake, lakini akiliandika neno la Mungu lile lile liwafae Wakristo wote ulimwengu mzima. Agano Jipya nalo likatumia muda wa miaka 100 hadi kwenye utimilifu wake. Hivyo basi hadi Yesu anazaliwa, Waumini na wafuasi wa Yesu wa kipindi kile walikuwa bado wanatumia Agano la Kale, maana ndio neno la Mungu lililokuwepo. Kwa ujumla sasa Biblia imekamilika ndani ya miaka 1600. Hivyo basi kuna muktadha mbalimbali, kuna kipindi kirefu kilichopita, yaani kuna upenyo mrefu kutoka karne ya 21 hadi karne ya kwanza ya Agano la Kale na karne ya kwanza ya Agano Jipya. Kuna upenyo mkubwa, upenyo wa kiutamaduni. Tunatofautiana kiutamaduni na watu walioandika Biblia na walioandikiwa. Hivyo basi bado ni muhimu sana kuja chuoni kujifunza maneno ya Mungu. Kama tulivyoona hasa Biblia imesafiri mwendo mrefu kutoka hizo karne za Agano la Kale na Jipya, na sasa tuko karne ya 21. Ni karne tofauti, kizazi ni kipya. Lazima tujifunze kwanza kwa nini wana wa Israeli walipewa sheria ya Musa na kwa nini tunapaswa kuzifuata hizo sheria, na je, tunapaswa kuzifuata zote au ni baadhi? Hayo ni mambo yote ambayo tunaweza kuja kujifunza katika chuo cha Biblia. Hivyo mtumishi wa Mungu huyu ufahamu wake utapanuka, maana tunaishi duniani, hatujafika mbinguni bado. Tunawafundisha neno la Mungu, tukawafundishe watu tunaoishi nao duniani kulishika neno la Mungu, kulifuata na kulitii katika usahihi wake bila kuwapotosha watu juu ya maneno ya Mungu. Sasa chuo chetu kinajulikana kwa jina la Mwanza Christian College. Chuo hiki kiko kanda ya Ziwa. Wadau wetu wengi wanatoka kanda ya Ziwa, wadau wetu wengi wanatoka mikoa mbalimbali Tanzania nzima, hata nje ya nchi.
Hii ilikuwa ni awamu ya kwanza ya kukuletea historia pamoja na mengi mazuri yanayopatikana katika chuo cha Mwanza Christian College. Kwa mengine mengi zaidi kuhusu chuo hiki, tukutane katika awamu zijazo.